Nitumie fursa hii kuuelekeza ufanyike nchi nzima. Pale ambapo ardhi kliniki inafanyika kwa siku 5 ama wiki moja, basi ifanyike kwa siku ambazo ndani ya hizo siku 5 au hiyo wiki moja kuwe na Jumamosi na Jumapili katikati ya huo muda, ili kuwapa fursa wale wote wanaofanya kazi kupata muda wa kupata huduma siku ambazo sio za kazi. Lakini na wananchi wote wenye kero mbalimbali, hili ndilo eneo la kuja kupata majibu ya kero zao. Na kwa kuwa sasa tunaenda kufunga mwaka, nimemwelekeza katibu mkuu na tumekubaliana pale Dodoma kwamba ofisi ya kamishna wa ardhi itengeneze ratiba ya ardhi clinic za kuanzia Januari 2024 ambazo tumekubaliana kwenye ardhi kliniki zote za mikoa yote 26 zitazofanyika, ratiba itengenezwe kwa utaratibu ambao kila mkoa utaofanya ardhi clinic, basi angalau kiongozi wa ngazi ya waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu apate fursa. Kama hapa mnafanya kliniki kwa siku 5, basi kiongozi wa ngazi hiyo awe hapa na yeye kwa siku 5, ili mwananchi wa Kahama anapopata shida zake kwenye manispaa zimekuja mkoani, kuwe na kiongozi wa wizara aweze kutatua kero za ardhi kwenye eneo hili la Kahama. Kwa ardhi kliniki wanafanyika hapa leo, niseme ni kipande cha ardhi kliniki ambazo tunaweza kuzifanya kuanzia mwezi Januari, kwa maana watakuwepo hapa watumishi wa halmashauri, lakini watakuwepo watumishi wa ardhi wa ngazi ya mkoa. Lakini kuanzia Januari ardhi clinic zote zinazofanyika nchi nzima zitapata uwepo wa kiongozi mkuu wa wizara, waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wale wakurugenzi wa ngazi za wizara, ili kuweza kutatua yale matatizo makubwa ambayo yanahitaji uamuzi wa ngazi ya taifa. Ni matumaini yangu kwamba kliniki hii wananchi wa Kahama mtaitumia vizuri, lakini ni matumaini yangu vile vile kwamba itatengeneza mustakabali mzuri wa kutekeleza yale majukumu ya ardhi ambayo tumepanga kuyatekeleza chini ya maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kero za ardhi zinafika mwisho. Na mimi nimeshasema popote unapofanya ardhi clinic nitajitahidi kufika ili kuhakikisha naenda kuleta chachu ya kile ambacho nimekiagiza ili wananchi wapate fursa. Na leo ingawa nitakuwa hapa kwa siku moja, lakini angalau kuna kero ya mwananchi mmoja au wawili ambao nitaisikiliza mimi mwenyewe na nitafika nayo site mimi mwenyewe, na naamini tutapata majibu ili mwananchi yule leo akirudi nyumbani ajue kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan leo iko Kahama na imemsikiliza tatizo lake na amepata majibu. Naposema kupata majibu, naendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kusikiliza na kupata taarifa mbalimbali zinazohusu ardhi ambazo tutaendeleza utaratibu mzuri wa kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kufahamu yale yanayowakabili kwenye ardhi zao. Lakini maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliponiteua kuhakikisha kwamba katika kipindi ambacho nahudumu kwenye wizara hii tuhakikishe wananchi hawapati kero kwenye ardhi zao, ili muda huu wa kuhangaika na ardhi wautumie sasa kwenye kuzalisha mali na kukuza uchumi wa kwao binafsi, lakini uchumi wa maeneo yao kama Kahama, mkoa wa Shinyanga na taifa kwa ujumla. Wale wakulima walime, wale wa kufuga wafuge, wale wa biashara wafanye, na sisi ndio mtuachie kazi ya kufanya miamala ya ardhi, badala ya kumgeuza mwananchi naye amekuwa afisa ardhi kutwa anashinda kwenye ofisi za ardhi, wako mwaka mmoja, wako wa miaka 2, wako wa miaka 5, wako mpaka wa miaka 10, na sisi bado tuko kwenye ofisi tunafanya kazi. Unakutana na mwananchi ana nyaraka, utadhani naye ana masijala ya ardhi. Sisi tuna masijala zetu, naye anateza masijala yake kwa kero anayoishughulikia. Nimeshatoa maelekezo kwa watendaji wote wa ardhi nchi nzima wahakikishe wanawasikiliza wananchi na wanatoa suluhu ya matatizo yao kwa kadri ya kimo cha utaalamu wao, ili anapotoka kwenye ngazi ya wilaya kama hajaridhika, lakini amepata majibu, aje ngazi ya mkoa. Na apokutana mimi na mwananchi, awe ni mwananchi ambaye ameshahudumiwa mpaka ngazi ya mkoa, na yeye mwenyewe kwa ridhaa yake ameona apate ngazi ya wizara kuweza kutoa suluhu ya matatizo yake.
Kwanza nimshukuru Waziri wa Ardhi Jerry Silaa Nimekuwa na tatizo la ardhi kwa muda wa miaka mingi tangu mwaka 2016. Lakini kwa leo namshukuru ameweza kunisikiliza na kero zangu nimezitoa, nimeeleza matatizo yote ya ardhi. Waziri ametoa kauli yake waangalie viwanja vyangu 19 na wampe ripoti ya viwanja hivyo. Tatu, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututeulia mawaziri ambao wanaweza kutusikiliza na kusikiliza kero zetu wananchi. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Aendelee kututazama sisi wanawake, kwa sababu unakuta kama mimi unakuwa unahangaika, ni mama ambaye una watoto, wakati huo unahangaikia kipato, wakati huo tena uhangaike na kesi ya ardhi. Maelekezo kwa kweli waliambiwa watachukua muda gani, wakasema ni siku moja ya leo, lakini Mheshimiwa Waziri akawaambia naombeni mnipe siku nyinyi wenyewe, yani sio lazima iwe leo, wakasema siku 4. Kwa ndani ya siku 4 wameahidi kutekeleza. Na tunazidi kumwombea Mungu endelee na gurudumu hili la kuitendea haki, la kutendea haki wananchi, hasa wanyonge ambao sisi tulio mbali na kutufikia kama hivi alivyoweza kutufikia leo. Kwa kweli kwa juhudi zake leo hii kwa mwaka huu ameweza kunifikia hata mimi ambaye nimehangaika kwa miaka mingi.